Maono yetu, hatima zetu ni ya muhimu sana au zinapata thamani sana na heshima sana zinapokuwa zinafungamanishwa na mahusiano yetu na Mungu. Hatima zetu zinabeba thamani kubwa na nafasi kubwa au heshima kubwa zinapokuwa zinafungamanishwa na nini? Na mahusiano yetu bora na Mungu. So kwa chochote nitakachokisema hapa, ninaomba ukachukulie kuwa mahusiano yako na Mungu ni msingi wa yote. The more you grow in relationship with God, the more you can reach to your destiny where you wanna achieve. Kumbuka, kila mmoja anakuwa na maono, kila mmoja anakuwa na mahali anatamani kufika, kuna mahali anakuwa na admire angefika. Na unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, inakupa access ya kufanya hayo au ya kufikia huko. In nature humans are weak, lakini tunakuja kuwa powerful kutokana na msaada wa kiungu kwenye maisha yetu. Now, today I want to talk about the power of focus, au nguvu ya kujikita. Focus ni kujikita. It is ability to stay for a long time in a one point or in a one sphere. Kujikita ni hali ya kukaa katika kitu kimoja kwa muda mrefu. Huku una make progress, huku una make progress, unapiga hatua. Uwezo wa kuwa na uwezo, ule uwezo wa ile neema ya kudumu kwenye kitu kimoja, ability, ile power of focus. Hicho ndio kitu ambacho nazungumzia leo. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako. Anasema bali uyatafakari maneno hayo mchana na usiku. Anasema ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapoifanikisha njia yako. The power to meditate a thing. Anasema yatafakari haya maneno yaliyoandikwa humu mchana na usiku. Manake anafundisha to focus on the word of God, to stay in there. Tunapozungumzia focus, tunazungumzia kukaa kwenye kitu, kutulia kwenye jambo huku unalifanyia kazi, to study something for a long time. Ndio maana kuna watu ambao wamestudy politics kwa muda mrefu, kuna watu ambao wamestudy business fulani kwa muda mrefu. Hao watu nasema wamefocus. Mtu ni mchungaji, yani ameshikilia tu eneo lake la kichungaji kwa muda mrefu, tunasema mtu huyu ana focus. Au mtu ameshikilia tu machinga eneo fulani, tunasema mtu huyu anafanya nini? Ana focus. Always focus is a key. Huwezi kufanikiwa kama huwezi kustay in. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana the more you focus, ndio una uwezo wa kutenda sawasawa. The more you focus, the more you can be the best on that part. Hatufanikiwi kwa kuwa bora kila eneo, tunafanikiwa kwa kuwa bora eneo moja. Tunafanikiwa kwa kuwa bora eneo moja. We become successful by becoming better in single place. Ni wapi ambapo Mungu amekuitia, ambapo hapo ukijikita utakuwa bora? Ni kweli ni biashara, wengine ni wafanyakazi. Ndio wewe ni mfanyakazi, labda unataka kufanya side investment, lakini which kind of investment ambayo you decide to what? You decide to invest your time on. So focus is very important. Ule uwezo wa kukaa kwenye eneo moja. Personal branding is very important. How do you brand what you do? Vile ambavyo una uwezo ukisema kile kitu unachokifanya, hiyo ni ya muhimu sana. Unakibrand vipi kitu unachokifanya? Watu wanakufahamu kuwa wewe ni nani, watu wanafahamu kuwa wewe umebeba nini, so that they trust you on that and they bless you on that. Kufanya vitu vingi it may be okay, but kama unataka kufika mbali, make sure you focus. Watu wa Mungu, nenda kaangalie social accounts zangu, you will find that I focus. I focus. I am a pastor. I don't do, hata kama nitafanya vitu vingine, but 70% of my time I will do for my ministry. Time with God ministry, time with God ministry, family.
Kwa sababu nimeshatambua engo yangu. Wewe engo yako kwenye haya maisha ni ipi? Ni kitu gani kwenye haya maisha ambacho unataka kufanya na kuacha alama? Watu wa Mungu, mimi nimeamua kumtumikia Mungu kwa kuacha alama. Nilikuwa nimekutana na mama mtumishi mmoja hivi, mtumishi wa Mungu, akawa anasema ukuu ni kuchagua, hakuna anayemlazimisha mtu kuwa mkuu. Na ni wengi ambao wakiangalia gharama za ukuu they give up because being a great au kufikia hatima, actually kuwa mkuu sio kuwa mkuu ya wengine au sio kuu juu ya wengine, ni ile kufikia vile vitu ambavyo Mungu alikuonyesha kwamba utafika hapa. Huo ndio ukuu tunaosema. Lakini many people are failing, hawezi kufikia huko. Hawezi kufikia huko, wanaishia njiani, wanaferi njiani, wanakwama njiani, hawaendelei mbele, wanakwama, wana give up. Watu wengi wanafika mahali ambapo wanaona vitu haviendi, so wanaishia njiani, wanakwamia njiani, wanaharibikiwa njiani, maisha yao yanaishia njiani. Ni kwa sababu wanakuwa wamekutana na changamoto kubwa na vita kubwa ambazo they will make them give up. Sasa wewe unayenitazama hapa, learn to focus. Chochote unachokifanya, yani fanya watu wakipende. Moja kati ya kitu ambacho nampenda Mheshimiwa Paul Makonda. Paul Makonda atuchukulie leo hii akapelekwa mkoa wa ndani wa pembeni kama wa Katavi, anaweza akafanya Katavi ikawa inatamanika kama Dar es Salaam. Yani ni jambo dogo tu kwake yeye kuifanya Katavi kuanza kuzungumziwa kama Dar, ila mradi tu yeye yuko pale. He know how to change the topic and because he stick and he focus. So learn to focus on your feet. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, jifunze kufocus. If you want to be successful in your life, learn to focus. I say it again, learn to focus. Simamia jambo lako. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanaona kama maisha ni majaribio. Watu wa Mungu, yani ndio tunaishi hivi, hatuna maisha mengine. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 kama sikosei, Biblia inasema lolote mkono wako utakalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa kuwa huko kuzimu uendako hakuna kazi wala shughuli. Yaani maana yake ukifa ndio umekufa, ndio kazi zimeisha, yaani ndio umemaliza mwendo wako, ndio umemaliza safari yako. Huu ndio muda wako wa kufanya vitu vya kiungu, kufanya mambo makubwa yakapata kutokea duniani kupitia wewe. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, mambo makubwa yatatokea kupitia wewe in the mighty name of Jesus.